Ingine 500 ya kusongesha mambo ya irrigation na tuhakikisha kwamba wakulima wengine wengi na shamba ingine ardhi kubwa. Nimesikia mmesema mnataka phase 2. In the next 2 weeks tunatangaza kandarasi ya shilingi milioni 500, na ndio sababu mimi nimefika hapa leo, mjue ya kwamba mbali na ile mradi tunafungua hapa, we have a greater plan ya mambo ya irrigation hapa Meru na Kenya. Na ndio nimemwambia waziri wangu hapa Bwana Mithika Linturi ambaye ananisaidia hiyo kazi, yeye na wizara yake sasa watatangaza kandarasi ya shilingi milioni 500 in the next 2 weeks, ndio tuweze kusongesha ajenda yetu ya kuzalisha chakula kupitia kwa mambo ya irrigation, kwa sababu mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Meru na Wakenya wenzangu, njia ya kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya, njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kusaidia wakulima wetu, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea, tufanye irrigation, tuzalishe chakula ya kutosha, gharama ya maisha ipungue. Hatuwezi kupunguza gharama ya maisha kwa kuweka sufuria kwa kichwa, kwa kufanya maandamano, kuharibu mali ya wananchi. Hiyo haitapunguza gharama ya maisha. Maandamano ile itapunguza gharama ya maisha ni ya mkulima, tukimpatia mbegu, tukimpatia mbolea, tumpatie maji, hiyo ndio itapunguza gharama ya maisha na gharama ya chakula katika taifa letu la Kenya. Vile vile, kwa sababu ya hiyo mpango yetu ambayo hapo nyuma ilikwama kidogo, tumekubaliana sasa katika mpango yetu ya miaka 5 ijayo. Pale tulienda kutoa hii maji ni mahali kidogo kwa hii Katida River. Mimi nataka niwatangazie watu wa hapa ya kwamba sasa kwa ile mpango ya dams ambayo tutajenga Kenya, na mmesikia mimi nikitangaza ya kwamba tutajenga damu 100 Kenya zile kubwa. Kati ya hizo dams 100, 8 itakuwa hapa Meru County. Tayari tuko na mpango ya damu ya Kithino hapa juu. Tuko na damu ya Ura ambayo iko pale Tigania ama ni Gembe. Tuko na damu tatu hapa Buuri. Tuko na damu ya Timau, tuko na damu ya Sirimon, tuko na damu ambaye tunaita Nkubu na Ngarinaithi, sijui Ngarinaithi. Hiyo damu iko hapa Buuri na italeta maji Buuri, itapeleka maji Tigania na itapeleka maji mpaka ifike Igembe. Mimi nataka niwaambie mipango yetu ya kubadilisha hali yenu ya maisha, kwa sababu najua hapa mnaita Ndomburi. Hapa Ndomburi, Ndomburi. Hapa Ndomburi muko na matatizo sana ya maji, si ni kweli? Na wakati nilipanga hii safari niliambiwa Ndumburi ni mahali kona na kame. Nikawaambia hata Yesu alizaliwa mahali padogo inaitwa Yerusalemu ama Bethlehemu, lakini ndiye alikuja akabadilisha Kenya, alikabadilisha dunia. Nikawaambia hata hii Ndumburi angaye inakaa kama iko kona, hapa ndio tutatoa chakula na itabadilisha taifa letu la Kenya. Na ndio nimefurahi sana kufika hapa kwenu. Hiyo mpango yote ya mambo ya maji hapa Meru na Kenya ni kwa sababu tunaamini hasa katika matatizo tuko nayo ya climate change, lazima tubadilishe mwenendo wetu wa kilimo kutoka rain-fed agriculture mpaka irrigation agriculture, ndio tuweze kuzalisha chakula, na hakuna dawa ingine ama njia ingine ya kuendesha mambo ya irrigation. Tutege maji, tuweke kwa damu, ndio tuweze kuyatumia kwa matumizi ya nyumbani, matumizi yenu ya mifugo, na pia tufanyie irrigation, tuzalishe chakula, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Hapa kwenu Buuri pia tumekubaliana kama serikali ya Kenya, tuko na masoko 181 ambazo zilikuwa zimejengwa ikakwama. Mimi nataka niwatangazie hata yenu ilikuwa imekwama hapa Timau. Sasa tumeweka pesa.